Nice to see you, sir.
Nice to see you, sir.
Okay, may I please take
My pleasure.
Okay, may I please take this time to
this time to welcome each one of us.
welcome each one of us.
Karibuni sana wana HUE.
Karibuni sana wana HUE.
Binafsi yangu nimefurahi sana kuwaona,
Binafsi yangu nimefurahi sana kuwaona,
na leo ni mwisho wa mwezi kama kawaida yetu tuna kikao cha mwisho wa mwezi, and this time we have our mentor Mr.
na leo ni mwisho wa mwezi, kama kawaida yetu tuna kikao cha mwisho wa mwezi. This time we have our mentor Mr.
Luvanda. Tutasikia kutoka kwake at least for 40 minutes au 45, na pia mwishoni tutapata pia nafasi ya kuuliza maswali.
Luvanda, kutoka kwake at least for 40 minutes au pia mwisho pia nafasi ya kuuliza maswali.
Just to give you a notice, I'll be recording the session, so you guys please be comfortable with that.
Just to give you a notice, I'll be recording the session, so you guys please be comfortable with that.
Ndio maana pia naomba mfungue kamera zenu wale ambao hamtojali sana, ambao mpo maeneo mazuri.
Kama pia naomba mfungue kamera zenu wale ambao hamjali sana.
Tupo a required number of people, we are almost half of the people members, and I'm happy for wale ambao wanaendelea connect, just karibieni to give you a chance to introduce yourself after the class.
Tupo required number of people, we are almost half of us. I'm happy for wale ambao wanaendelea connect, just beginning, give you a chance to introduce yourself after the class.
Now, may I please, on behalf of the secretary,
Now, may I please, on behalf of the secretary,
welcome Mr. Luvanda.
welcome Mr.
We are actually tunatamani kukusikia for at least 40 minutes, so you'll be free.
Luvanda. We are actually na tunatamani kukusikia for at least 40 minutes, so you'll be free.
We are your class, we are your sons and daughters and your friends, brothers and sisters.
We are your class, sons and daughters and your friends, brothers and sisters.
Be comfortable with any language. Mimi tu waga na prefer English, lakini you'll be comfortable with any language.
Be comfortable with any language. Mimi huwaga na prefer English, lakini you'll be comfortable with any language.
Mtu yoyote ambaye atakuwa anachangia, be comfortable with any language. Welcome, Mr. Luvanda.
Yoyote ambaye atakuwa anachangia, be comfortable with any language. Welcome, Mr.
Thank you, Isaac.
Luvanda.
Thank you, the rest of the team. Karibuni sana, and I'm so happy to be on this webinar this evening. And I want to specifically say thank you and welcome to Josephine Gunze, who has just joined us. This is one of the very wonderful opportunity to have her in on our platform. Na nitaomba niongee Kiingereza na Kiswahili kwa sababu utafiti umeonyesha kwamba ingawa tuna wasomi ambao wamesoma kwa Kizungu kwa zaidi ya miaka 10 au 18, lakini bado katika kuongea ni changamoto na pia katika kusikiliza ni changamoto.
Kabisa.
Unakuta mtu ni Mhaya ana translate kwanza Kihaya alete kwenye Kiswahili alafu ndio alete kwenye Kizungu.
Kabisa.
Sasa hapo panakuwa na shughuli kubwa sana.
Sasa.
Sasa.
But yes, so for those who do not know me, my name is Anthony, or Anthony Luvanda is my name. I'm an entrepreneur and a speaker, but also a trainer. Now, I've been doing this for quite some time now, and most of the things that I teach ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevipitia katika maisha, nimeona vinafaa katika maisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba I'm speaking practical aspects of life, and that's what I usually want to do in my life. I want practical aspects of life, things that have been proven that they work, so that when I share, they can also be relevant to you or to any other one person who is listening or watching or probably reading on what I'm speaking. Excuse me. Sasa leo Isaac, dakika 40 ni nyingi sana kuongea kwangu mimi kwenye Zoom, ila nitazitumia dakika chache kuweka mambo ya msingi, alafu baada ya hapo wengine mtauliza maswali. I prefer Q&A ili tuweze kuwa more practical, more specific to issues of life. But I want to speak specifically on the awareness as the key of success. Awareness as the key of success. Okay? Wengi naamini kabisa katika maisha yetu tunataka kufanikiwa. Hilo ndilo ambalo binadamu kwa muda mrefu sana analitafuta. Yani we want to be successful in every aspect. We want to be successful financially. We want to be successful health-wise. We want to be successful katika mahusiano. We want to be successful katika mitihani, katika career development. Most of the time binadamu anapenda kufanikiwa. Na katika kufanikiwa kuna vitu vinavyoitwa funguo, keys to open these locks ambazo zimefunga mafanikio ya watu wengi sana. Sasa leo nataka ni share, zipo funguo nyingi sana. Leo nataka ni share hiyo funguo inayoitwa awareness. Na personal awareness is the key area that I want to stress on. If you want to become successful in life, there are so many principles, but the principle number one is self-awareness. Kujitambua. Elimu ya utambuzi ni muhimu sana. Ni lazima ujitambue kiakili, lazima ujitambue kiafya, lazima ujitambue kifedha, lazima ujitambue kimahusiano. Hizo four areas, if there is no awareness, you'll probably not doing good, na utajikuta kwamba maisha yako yote yanakuwa kwenye cycle. Sasa leo nitaongea philosophical questions na philosophical perspective kidogo, lakini zitatusaidia kupanua mawazo yetu na kufikiria kikubwa, na hata tunapoanza kufikiria success itatusaidia tuweze kufikiria kwa mtazamo huo. Sasa awareness ni nini? Awareness ni ile hali ya kujitathmini na kujiuliza maswali magumu. Kwa mfano, wewe ni nani? Wengi ukiulizwa wewe ni nani, atasema mimi ni Isaac Julius. Mwingine atasema mimi ni Njelu, mimi ni Dorica, mimi ni nani. But who are you specifically? But most also people, they will say what they do. Maybe I'm a doctor, I'm a lawyer, but who are you? Who are you? Kwa maana ya kwamba wewe kama binadamu una special assignment ambao umeletwa duniani hapa uifanyie kazi. Hiyo ni akili kubwa, sio akili ndogo. Watu wote duniani unaowaona wanafanya vitu vikubwa is because they're asking this kind of questions that I'm going to posing today to you. So who are you? Wewe ni nani? Ni lazima ujitambue wewe ni nani. Na binadamu tumetofautiana sana. Jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba binadamu, binadamu wote hatufanani. Kuna vitu vinaitwa fingerprints. Wataalamu wa biolojia wanatuambia kwamba na mambo ya investigation, hizi fingerprints ni wewe peke yako unayo dunia nzima. The chances for you to meet another person with your fingerprints is 0.0000001. Okay, we put one there for the sake of doubt or for the sake of probability, but the chances very minimal. Uko wewe tu. Okay, tukizungumzia mambo ya DNA unajikuta kwamba kuna elements ambazo wewe una share peke yako. Kwanza lazima ujifunze kuona uniqueness ambayo binadamu anayo. Kitu cha pili, uliumbwa for a specific purpose, to do a specific mission here on planet Earth. Sasa kwa jinsi ambavyo watu maisha yamewavuruga, unapoanza kuongea hivi vitu wanaona kama vile unaongea vitu vya mbinguni hivi au vitu ambavyo viko sayari ya Mars. They are not directly related to their lives, but these are the fundamentals issues za ambazo zitakusaidia utoke kwenye umaskini, utoke kwenye maisha ya kawaida. Maana kuna binadamu wanaitwa binadamu wa kawaida, sio kama ushawahi kusikia. Kuna wananchi wanaitwa wananchi wa kawaida. Sasa utoke kwenye huo wananchi wa kawaida uweze kuwa mwananchi ambaye sio wa kawaida. Juzi nilikuwa napita naenda Kigamboni, nilikuwa navuka pantoni, nikakuta watu wengi sana wamepanda kwenye ile pantoni. And then I asked myself, hivi huyu mwananchi hapa, na leo alikuwa wananchi wa kawaida, nikasema hivi huyu mwananchi wa kawaida hapa aliye kwenye hii pantoni anawezaje akatoka kwenye hali ya kawaida akawa mwananchi ambaye anajulikana Tanzania nzima, anajulikana duniani nzima? How? Tanzania tuko watu milioni 50. Unawezaje kuwa mwananchi ambaye sio wa kawaida dunia ikakujua? Sio tu dunia, yani tuseme basi hata mkoa wako wakakujua wewe. Katika watu ambao wako milioni 1, milioni 2 kwenye mkoa wako, wewe unawezaje kuwa outshine hawa watu milioni 1 ukatoka ukawa kinara? Hawa watu milioni 50 ukatoka ukajikwamua ukawa sio mtu wa kawaida, ukashine ukawa mtu namba 1, au hata kama sio namba 1 watu wanakujua. Sasa na kwa nini watu wakujua? Kwa sababu kujulikana na watu ndio kuna breakthrough nyingi zinazotokea kwenye maisha. Kwa hiyo ile hali ya kuondoka kwenye wananchi wa kawaida kuwa mwananchi ambaye sio wa kawaida, ukafika mahali ukaitwa senior citizen. Maana kuna watu wanaitwa senior citizen, maana yake kuna junior citizens. Sasa uondoke kwenye junior citizen uende kwenye senior citizen, uondoke kwenye wananchi wa kawaida uwe mwananchi ambaye sio wa kawaida. Unahitaji elimu ya utambuzi. You must know who you are. You must know what you want. You must know your mission. Kwa nini umekuja hapa duniani? You were not created accidentally. You were not created just to add numbers the population. No, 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 no. Na wengine anafikiri alikuja kwa bahati mbaya kwa sababu labda ya jinsi ambavyo amezaliwa. Labda ulizaliwa nje ya ndoa, labda ulizaliwa kabla ya ndoa, au ulizaliwa tu labda mama yako alibakwa, and then you thought that you were just an accidental person. No, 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 no. Wanasema when the sperms were released, wakati baba yako anatoa zile sperms, ilitokea mbegu 300 milioni, kama baba yako alikuwa na afya njema, sperms 100, milioni 300 zilikuwa zinafukuzana kwenda kwenye yai la mama yako. And guess ipi ambayo ilishinda katika ile race?
ilishinda sperm moja tu, na ile seli moja ambayo iliweza kurutubisha yai la mama yako ndio ukatokea wewe. Wenzako wote wale wakafa milioni 300. So it means that you are very unique by yourself. Yani the fact kwamba umezaliwa hapa duniani, ndugu yangu, wewe tayari you have been selected by nature, selected by God, selected by everything. Sasa unapokuja huku duniani upande wa pili, kuna mission unatakiwa kuifanya. I don't know how I can put that more. There is a mission that you are supposed to accomplish. Sasa unapoigundua hiyo mission na ukaifuatilia na ukaisimamia, I say wewe unakuwa sio mtu wa kawaida, unakuwa sio mwananchi wa kawaida kabisa, na you will shine, you become unique, and you become so powerful on this planet Earth. Sasa katika awareness ziko levels nyingi. Kuna level ya chini kabisa ya kujiuliza maswali, who am I, where am I coming from, where am I and where am I going, ninaenda wapi, mimi nimetoka wapi, ninafanya nini hapa duniani. Hiyo ni level 1. Lakini level 2 ni kuanza kwenda deeper kwenye self awareness, kuanza kujiuliza what are your strengths, what are your weaknesses. Wewe una uwezo wa kufanya vitu gani na vitu gani ambavyo huwezi kufanya. Kuna vitu hapa ndugu yangu duniani hutakaa uweze kuvifanya na usijaribu kuvifanya. Ukiwa jack of all traders and master of none itakusumbua sana. Kuna vitu vingine unatakiwa kuachana navyo kabisa. Sasa I know hii inaendana tofauti kabisa na falsafa ya shuleni. Shuleni usipofanya vizuri kwenye hesabu, usipofanya vizuri English, unaambiwa ndugu, ongeza msuli kwenye hesabu. Lakini kwenye maisha haya ukaona kabisa wewe kuna issue fulani zinakushinda, lakini kuna issue fulani zinakuweza, ndugu yangu, chagua kimoja, pambana nacho. Sasa you must be aware, what are your strengths, what are your weaknesses. Mimi kitu gani ambacho ni dhaifu kukifanya, kitu gani ambacho ni rahisi sana kukifanya. Kwa mfano, nitawapa mfano mdogo tu. Alikiba ana uwezo wa kufanya vitu viwili vikubwa sana. Cha kwanza, ana uwezo wa kuimba, lakini cha pili, ana uwezo wa kucheza mpira. Lakini hatumjui Alikiba kama mchezaji mpira. Alikiba tunamjua kama muimbaji. Sasa strength yake kwa kweli iko kwenye kolomelo kuliko kwenye mguu, ingawa anapenda kucheza mpira, lakini kwa kweli sio mchezaji. Yeye strength yake iko hapa kwenye vocal na akili ya kutunga mashairi. Sasa ni lazima ufike mahali ujue strength yako ikoje. Okay? Kuna watu hapa mnaweza vitu vingi sana. Yaani unakuta mtu anaweza mambo ya IT, unakuta anaweza mambo haya ya garden, unakuta anaweza mambo ya mapishi, mambo ya urembo, mambo ya nini. Yaani vitu vingi unaweza. Sasa tafuta kitu gani ambacho unakiweza zaidi na kitu gani ambacho usichokiweza. Okay? And then angalia jinsi gani ambavyo unaweza ukakikuza kile ambacho unakiweza. Kwa mfano, mimi uwezo wangu mkubwa sana uko kwenye kuongea kuliko kwenye kuandika. Yaani pamoja na motivational speaker wangu mpaka leo miaka si mingapi sijawahi kuandika kitabu hata kimoja. Kila nitaka kuanza kuandika naona hii kazi ngumu sana. Naona kama vile nielezee tu, nielezee. Yaani nielezee nieleweke haraka kuliko kuanza kuandika.
Wow, ongea mzee.
My strength is on speaking. And when I but again if somebody, kuna wengine ambao uwezo ni kuandika zaidi kuliko kuongea. Ukamwambia ongea anashindwa. Yaani anaongea maneno mawili matatu hajui ku connect sentence. Lakini ukamweka chini akakaa, atakuandikia kitabu vizuri, atakuandikia notes vizuri. Mimi nakumbuka kati nasoma nilipokuwa chuo kikuu, mimi kuna watu walikuwa na madaftari 7, 8, 9 mpaka 14 kulingana na kozi zilizopo. Mimi nilikuwa na daftari hili moja. Hilo hilo nitaandika political science 1, political science 2, nitaandika general studies, kila kitu mo. Kwa sababu na summarize, naandika kwa summary. Yaani naweza nikaandika sentence moja baada ya mwalimu yeye kusema sentence kama 20 hivi. Ndio uwezo nilionao. Sasa lazima niweze kuangalia nawezaje kudevelop sasa nikawa muongeaji mzuri. Nikiongea hapa ninapoongea sisomi mahali popote, lakini zote navikumbuka viko kichwani. Ndio uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa hiyo ni lazima uwe ufike mahali ujue uwezo wako upi. Sasa ninakutanaga na vijana wengi, bro, mimi nataka kuwa motivational speaker, nataka kuwa motivational. Lakini ukimwangalia uwezo wake wa kuongea ni mdogo. Ila unaweza ukaona kabisa huyu ana uwezo wa kuandika vitabu. Naambia kwa nini usimeje kwenye kuandika vitabu? Andika vitabu vizuri ambavyo vitajulikana, vitaeleweka, vitafika mahali vitauzwa, unanielewa? Na mwandishi kwa mfano akinifuata mimi anaweza akaniandikia vitabu kwamba mimi strength yangu kwenye kuongea lakini weakness yangu ni kuandika. Unaweza kusema Luvanda, mimi naomba ni translate speech zako zote. Kwa mfano leo angekuwepo mtu anaandika notes, Ili somo la awareness tayari hicho ni kitabu. Kwa hiyo lazima ufike mahali ujue strength zako ni zipi, weakness zako ni zipi. Itakusaidia sana. Kuna wengine strength zenu zipo kwenye kuchora, strength zako labda ziko kwenye counseling, strength zako zinawezekana ziko kwenye biashara. Kuna mwingine strength yake iko kwenye employment, yani ni mtiifu kiasi ambacho yeye ukimwambia kazini saa 2 anakuja saa 2 kasoro dakika 20 yuko ofisini. Ukimwambia kuondoka ofisini ni saa 11 anaondoka saa 12. Yani tumetofautiana, lakini mjasiriamali yeye hawezi kukaa ofisini hata dakika 2, atakaa kidogo, ataenda kutafuta mauzo, atazunguka huku. Kwa hiyo strength pia zinatofautiana. Sasa hilo ni moja, kujua strength and weaknesses. Lakini kwenye level awareness level number 3 ni kwamba binadamu sisi tumeumbwa tofauti, kwa maana ya kwamba kuna watu kwa mfano wanaitwa melancholic, kuna watu wanaitwa choleric, kuna watu wanaitwa phlegmatic, kuna watu wanaitwa sanguine. Hizi ni aina za watu, temperament za watu. Lazima ujijue huko kwenye kundi gani. Kuna watu ambao yani jinsi alivyozaliwa tu, yeye ni melancholic, yeye ni mtu wa kwenda tu mbele, hakunaga kurudi nyuma, hamna mabishano, anataka mambo yakae straight. Anashangaa kwa nini unakuwa na weakness, wewe unakoseaje? Ni perfectionist. Kuna mwingine yeye ni natural leader tu, amezaliwa kuwa leader. Yani mnapokaa tu mkaongea, yeye tayari ameshachukua control ile eneo na anatoa mwongozo na maelekezo. Lakini kuna mwingine ni mpole, phlegmatic ni watu wapole wenyewe tu, yani ana amani, yani unaweza ukamkanyaga friend akakuomba msamaha, nisamehe sana, samahani kwa kunikaja, unaona niweka tu mguu wangu mahali pabaya ukanikanyaga, nisamehe. Wakati hapo wewe ndio umemkanyaga. Sasa watu kama hawa pia wana sehemu zao. Kuna watu wanaitwa sanguine. Sanguine ni watu ambao ni wachekeshaji, wana mifano mingi, lakini wakifundisha unaelewa sana, na wanasema macomedian karibu wote ni sanguine. Sema tu ni walimu wazuri, ila sema wao wamalizi syllabus kwa sababu wanakuwa na mifano mingi, anaenda anaenda anaenda. Sasa hawa zote ni aina ya watu, lazima wajue. Kuna watu wengine ambao wana huka tofauti tofauti. Sasa bila kujifunza na kujijua, mimi ni sanguine, ni melancholic au ni phlegmatic, au ni choleric, lazima ujijue wewe uko kwenye position gani. Haya yote yatakusaidia kukuprune. Kuna watu ambao wanasema of course kuna wale ambao pia they are looking for life partners. Mimi nataka nioe mwanamke mzuri au mwanaume mzuri, awe hivi awe hivi awe hivi. Ndugu yangu, lazima kwanza ukijijua wewe mwenyewe ni nani, wewe mwenyewe una uzuri kiasi gani ndani ya moyo wako, kisaikolojia wewe umekaeje, wewe ni phlegmatic, melancholic, kwa sababu hawa pia wanatofautiana. Wakikutana sanguine wawili ndani ya nyumba wanaweza kaanza kugombana. Sanguine mara nyingi ni watu wenye furaha, kila wakati wanafurahi. Sasa lakini sanguine pia anaongea sana. Sasa sanguine, sasa mkikutana wote ni sanguine, mnaongea sana na hamna mtu wa kumsikiliza mwenzake, mtaishia kugombana. Kwa hiyo sanguine anatakiwa ampate mtu ambaye ni mpole, ni phlegmatic, ambaye anamsikiliza, ana enjoy. Maana phlegmatic yeye kazi yake ni kusikiliza tu. Anasikiliza afu anacheka, anafurahi. Okay. Mkikutana wote mnakuwa na wote mnataka tu kushare story. Yaani mwenzako anaongeza, subiri kwanza nikuhadisia haikuwa hiyo, mtagombana. Kwa lazima we mwenyewe pia hata kama unatafuta life partner ujijue wewe kwanza ni mtu wa namna gani, alafu ujue what person you are kind you are looking for, itakusaidia. Kwa hiyo self awareness is very important. Level nyingine ambayo pia itakusaidia kwenye awareness ni level ya vitu vya ziada. Kwa mfano awareness ya fedha zako, self awareness ya fedha zako, elimu yako ya fedha ikoje sasa, personal development level yako ikoje kwenye mambo ya fedha, unatumia fedha zako kiasi gani, lazima uwe aware. Kuna mtu mwingine anasema mimi hata sijui hata hela zinaenda wapi, yaani hela zangu mimi sasa sijui zinaenda wapi, nafikiri kuna chuma ulete hapa, yaani nikipata hela haikai, haikai, hela haikai. Unahitaji self evaluation, lazima uwe aware wewe matumizi yako ya fedha yakoje. Usipojifanyia evaluation ya kuwa aware na matumizi yako, kuwa aware na weakness zako, hela yako itakuwa inapotea kila siku. Kwa mfano, kuna watu wengine wana weakness ya kununua perfume. Yaani weakness yake ni harufu. Akisikia tu harufu nzuri lazima kuuliza hii perfume imenunua wapi? Yaani ana perfume kama 7 hivi ndani na zote ni expensive. Kuna mwingine weakness yake ni chakula tu.
Yaani akishaanza kuona chakula ameshiba, lakini akiona kuwa zile kuku za KFC zimekaa hivi, anaona kama vile zinamuita njoo, anaenda na kula tena. Kuna mwingine weakness yake ni magari, ana gari lakini anataka anunue gari nyingine, gari ile alilonalo halijachakaa, anataka anunue lingine. Kuna mwingine weakness yake ni gambling, ni mtu tu wa kugambo, kufanya kucheza kamari, mzee wa kubeti. Yani wewe ni kubeti tu, ni kubeti, ni kubeti. Yani hela yake inaenda kwenye kubeti tu, unakuta hela inaliwa, anaamini siku moja atakuwa milionea. Sasa lazima uanze kujua, uwe aware na hela yako inaenda wapi, hela yako inatumikaje. Na hili ni somo lingine, nafikiri siku nyingine tutakuja kuongea how to manage your personal finances. Finances zako zinahitaji kuwa manage, hela inahitaji kuwa manage, la sivyo ukipata hela, niliwahi kusema siku moja hapa na nafikiri wengine mliona clip kwamba hela ina tabia ya kufuata personal development yako. Level yako ni ipi, ndio utakutana na hela yako. Yaani wewe kama level yako ni ya 200,000, ukipata milioni 1 lazima ishuke mpaka ifike milioni 200,000 hapo ndio inatulia. Na kama wewe level yako ni milioni 1, ukipata milioni 10 unaweza ukajikuta hizo milioni 10 zimeisha mpaka imebaki milioni 1, ndio akili inatulia. Kwa hiyo lazima uwe elevate level of awareness. Jijue, jua hela inatafutwaje, jua hela inatunzwaje. Hela ni tabia. Hela ni tabia. Hela ina namna fulani ya jinsi ya kuiongeza, ikuongezee, iongezeke na iongezeke katika maisha yako. Kuna tabia ukiwa nazo zinatoa hela mfukoni, zinaenda kutawanya, na kuna tabia ukiwa nazo zinavuta hela. Hela ukiwa nayo inavuta hela nyingine. Sasa hilo ni somo la siku nyingine. Another level of awareness is your health. You must know your health. We live once. We don't live twice. We live once. Ukishakufa leo, yanayokuja huku ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hujui utaenda kuzimu au utaenda mbinguni. Hayo ni mambo mengine, lakini hapa duniani tunaishi mara moja tu sasa. So you must take care of your health. Health is the number one thing that you're supposed to consider, kwa sababu watu wengine wanafikiri kitu cha kwanza kutafuta ni hela. Sio hela. Kitu cha kwanza kutafuta ni afya, kwa sababu unaweza ukawa na hela nyingi lakini ukaishi maisha ya hospitali. Ukawa na hela nyingi ukaambiwa kwamba wewe maisha yako yatakuwa ni ya ndani. Sasa health is the number one thing that we are supposed to maintain every day. Na 98% of the people that are in this webinar are young people. The challenge with young people is that we believe kwamba tutakaa tuzeeke. Lakini ipo siku utakuja kuzeeka. Sasa magonjwa mengi ambayo yanatokana na uzee huwa yanaanza baada ya kufikisha miaka 30. Kama kuna kijana hapa upo humu ndani na una miaka 30 tayari, wewe tayari umeshakuwa mtu mzima na inabidi uanze kutake health care precautions, kwa maana ya kwamba ya mambo ya lifestyle diseases. Lifestyle diseases zinaanza ukiwa na miaka 30. Vijana wengi mlioko humu hapa, nguvu za kiume ni tatizo, na zinaanzia ukiwa na miaka 30. Ndio hapo tatizo linaanza hapo. Kwa hiyo mambo ya kula kula tu ovyo ovyo, ukishafikisha miaka 30 ovyo ovyo. Ukiwa na miaka 25, 20, kula unavyoweza, kwa sababu metabolism inakusaidia, bado unakuwa. Lakini ukishagonga miaka 30 metabolism inabadilika. Wanabiolojia watashuhudia hapa. Kwa hiyo kati ya miaka 30 na kuendelea, safari ya kubadilisha lifestyle inaanza. Utu uzima ndio unakaribia sasa hapo kupiga hodi. Kwa hiyo ni lazima you must reduce the amount of sugar that you consume and the amount of alcohol that you consume. There are so many things that they might truly affect your lifestyle and probably your health. Junk foods, lazima uanze kula vyakula ambavyo ni fresh, punguza junk foods na vitu kama hivyo. Lakini pia niongee kwa namna hii ambayo nafikiri vijana wengi itawagusa. Akili tulizo nazo jamani, your akili kwa maana capability of thinking, your thinking capacity is directly proportional to the food that you eat. Si kama unaelewaga hiyo sentence na utaelewa baadaye, wengine mtaelewa baadaye nikishaondoka. Akili yako, uwezo wako wa kufikiri, your mental capacity is directly proportional to the nutrients that you put in your mouth. So, na katika hii dunia kuna aina mbili za watu. Kuna watu ambao wanatumia misuli sana kwenye maisha na kuna watu ambao wanatumia akili sana. Na kazi zote katika mashirika yote duniani, Zinazolipa zaidi ni zile ambazo zinatumia akili nyingi. Ndio maana meneja na ofisa wa kawaida wanafanya wote masaa 8. Meneja analipwa milioni 2, afisa analipwa 500,000, wakati wote mmeingia saa 2 asubuhi. Kwa hiyo kuanzia leo, feed your mind, feed your mental capacity so that you can become creative, competent, ili uweze kufika mahali kuchukua position za kutumia akili. Ulipwe kwa akili yako, sio kwa nguvu. Na ndio maana wanasema siku zote bodyguard ni mkubwa kuliko yule mtu ambaye anamlinda. Yaani hao mabouncer unaowaona hawa, they always have a bigger body than the one they are protecting. Kama unabisha, mtafute mtu yoyote ambaye amezungukwa na hawa akina Harmonize, sijui akina nani, unaona wanatembea na mabouncer. Mabouncer unakuta anakuwa na mwili mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu analinda akili ya mtu fulani, analinda kipaji fulani. Sasa wewe lazima uchague, utakuwa ni mlinzi wa watu wengine au wewe ndio unalindwa. Kwa hiyo cha msingi, be careful what you eat, because directly is going to feed your brain. Your brain power is very important. So kwa kumalizia, ili tuweze kuruhusu maswali, awareness ya mwisho ambayo of course ilitakiwa iwe ya kwanza ni spiritual awareness. You must be aware spiritually. There are some people who, because of the liberty of knowledge, some people have adopted some Western ideas that probably there's no God, there's just energy flowing. No, I think it's important to meditate on God, to know that there is God. Na labda hata kama hutaki kuamini kama kuna Mungu, then kuna higher power than you yourself. So you always need to connect yourself with these higher powers in order to express God's glory in this planet. Kwa sababu sisi binadamu tulivyo, tuna uwezo mkubwa sana kama tutajiconnectisha na nguvu ambayo ni nguvu ya uumbaji. Kwa hiyo spiritual awareness is very important. Practice spiritual awareness. Kama wewe ni Muislam, learn about Quran, understand Quran. Kama wewe ni Mkristo, understand the Bible, read it, believe in it. There is a big way of miracles. Miracles are happening every day. I'm speaking this because I have the experience. So many things are happening because God is on my side. So those are the keys that I've given you, areas of become aware, but there is one key that I shared with you from the beginning, and this key is the key of awareness. Awareness is the number one key if you want to become successful. Na ndio maana hata tukiwa wadogo tunaulizwa, wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Because you just want to bring that awareness. Once a person is aware mentally, is aware psychologically, is aware spiritually, is aware physically and also health-wise, he's aware financially, then this person will be unstoppable. Hautakuwa stoppable, utakuwa ni mtu mwenye nguvu, utajulikana na utakuwa the person of the influence. Watu wengi watakufuata kupata msaada kwako kwa sababu utakuwa unatawala dunia na unatawala mazingira yanayokuzunguka. Asanteni sana. Sasa narudisha kwa Isaac kwa ajili ya kumoderate maswali.
Luvanda, thank you very much. Asante sana Mr. Luvanda. Yeah. Natumaini kila mmoja amesikiliza kwa makini na sina shaka kwamba at least kuna kitu cha msingi sana ambacho umenote down kwenye notebook yako. Na pia kama tumeelewa vizuri, basi tutakuwa na mambo ambayo yamkini tungependa pia kuyasikia ama kupata clarification kwayo kwa njia ya maswali. Kwa hiyo naomba niwakaribishe yeyote ambaye ana swali ama anatamani kwamba aulize ama kuchangia kitu, namkaribisha sana. You can just click a hand na mimi nitaku unmute hapa ili uzungumze. Karibuni sana. Mr. Idris, karibu sana.
Asante. Halo Isaac, nasikika?
Unasikika Mr., karibu sana.
Isaac, nasikika?
Unasikika mheshimiwa, karibu karibu.
Okay, nimekuwa na swali hili ambalo lina Asante, nimekuwa na swali ambalo kidogo linanipa sana changamoto na nashukuru leo kwenye topic hapa Mr. Luvanda, namshukuru sana kwanza, nimefurahi sana leo nimemsikia moja kwa moja bila changamoto, especially kwenye issue nzima ya kufanya vitu ambavyo unaviweza. Nilikuwa nimenoti hapa na nimeielewa vizuri, akamzungumzia mfano Alikiba, Koo lake limekuwa lina nguvu kuliko mguu wake. Of course, nimeinote hiyo. Sasa swali linasema hivi, kuna watu wanapenda vitu ambavyo hawaviwezi na mwisho wanashindwa kufanya wanavyoviweza kwa sababu ya upofu wa tunaita preferential emotion, kwa sababu ya upofu wa vile vitu wanavyovipenda.
Yeah.
Na nataka kuuliza kwa sababu nafahamu baadhi ya watu ambao wameng'ang'ania vitu ambavyo hawaviwezi. In fact, tumeona kabisa huyu mtu kitu hakiwezi, lakini anakipenda. Na kuna wakati tunawaambia kwa nini usiache kufanya kitu ambacho unakipenda, anakwambia nimeshapoteza muda, nimeshapoteza fedha, nitatoboa tu, kwa sababu ukikomaa unatoboa. Watu wanasema, inspirational speaker wanasema everything is possible, kwa ukikomaa nitatoboa. Kwa hiyo nataka niulize, je, ni sawa kukomaa kwa kitu unachokipenda kwa kuamini unaweza kuwa bora, au ni sawa kufanya unachoweza na unachokipenda ukakifanya kuwa ni hobi yako tu? Hiyo pia inaweza ikawa ni sawa vile vile. Nadhani kama nitakuwa nimeeleweka, naomba nifikishe hilo swali.
Yes. Actually, Njelu, your question is a very paradoxical, is a paradox on itself. Paradox kwa maana ya kwamba ni chicken and egg question. There is an aspect of passion, the things that you love to do, lakini pia there's a question of ability.
Ndio, ndio.
Okay? So for the question, I think kuna mtu amewasha microphone, probably inaingiliana na conversation yetu leo. Okay. So it's a very paradoxical question. Ni paradox ambayo ni mchanganyiko. Kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo ni rahisi kufanyika na mtu anaweza akafanya kirahisi, lakini kuna vitu ambavyo mtu anavipenda kuvifanya, inabidi akomae mpaka master skill. Sasa kwa mfano, kiukweli hapa kila mtu anapenda kuimba. Most of people love to sing. That's why waimbaji unakuta wanapata mashabiki wengi sana. Lakini ukijaribu kuimba ni ngumu. It takes a lot of practice, a lot of skills, kupanga mashairi na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Watu wengi wanapenda movies kwa mfano. Wanapenda kuangalia movies. Au wanapenda watu wanavyochekesha. They are entertained by that. Watu wengi wanapenda mpira. Kwa mfano mashabiki wa mpira tuchukue. Hiyo inaweza kama mfano mzuri sana. Watu wanapenda mpira. Na akiwa anapenda mpira anaona kabisa kwamba yeye anajua kuliko hata mchezaji, anajua kuliko kocha. Yaani kocha leo kapanga timu mbovu kabisa. Yaani pale mimi nakwambia wangempanga, yaani pale Kagere ndio itakiwa ashike ile kona. Kwani sijui kwa nini Kagere kwenda kupiga ile kona? Yaani anajua kuliko kocha. Huyu kocha hatufai. Sasa mpe yeye afundishe timu. Mpe yeye afundishe timu. Oi, hamna kitu. Yaani atavunda vunda tu.
Yeah.
Pale angetoa tu pasi. Kwa Kasaja pale, Kasaja asingedaka ile. Angetoa tu pasi mkono mtoto baba akapiga pa kona ile ya juu. Naenda kajaribu wewe sasa. Kwa hiyo kwa watu mwingine tunapenda vitu lakini hatuna uwezo navyo.
Yeah.
Sasa mimi huwa napenda kitu kinachoitwa baby steps. Na ndio maana nimesema ni vizuri ukaanza kujifunza vitu ambavyo unaweza kuvifanya kirahisi. Unajua hii dunia Mungu alivyotuumbia vitu, ametuumbia kwa namna ambayo isiwe ngumu wewe kufanya, iwe ni rahisi wewe kufanya. Kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo amekuanzishia. Kwa mfano, sijui hata niongeeje, lakini kuna vitu ambavyo maisha sio magumu kiasi hicho kama vile ambavyo watu wanafikiria. Maisha ni marahisi sana. Maisha unatakiwa tu kugundua assignment yako na ujue jinsi ya kuifanya basi. Sasa tatizo ni kwamba wapo watu ambao wanaingilia assignment za watu. Yaani mtu ameitwa kuwa mwanajeshi, anataka kuwa mwalimu. Utapiga watoto wa watu, utavunja, kwa sababu wewe tayari una kauli za kijeshi, una modality ya kijeshi. Umeelewa? Sasa mtu kama Diamond does not struggle to sing.
Of course.
Yeye inatiririka, wimbo unakuja organically na anauimba na unashangaa alivyopangilia mashairi. Ukimfuata samaki kwa mfano, samaki ha struggle kuogelea, ana flow tu kwenye maji. Yaani samaki hapeleki watoto wake shule kwamba sasa jamani, leo ni sio kujifunza kuogelea, sawa sawa, haya twende kufanya hivi, fanya hivi, inuka. Amna. Samaki akizaliwa anajua kuogelea. Ndivyo ilivyo na wewe, unatakiwa ufike mahali uflow kwenye vitu vya kawaida. Sasa Kuflow unahitaji awareness. Ndio hiyo tunazungumza sasa. Ujue what you were called to do. Kwa mfano mimi zamani, mimi nilikuwa napenda kuongea tangu zamani. Lakini nilipokuwa shule, mimi nimesoma shule moja inaitwa Eriboru. Eriboru napenda sana kusoma. Sijui ya siku hizi kama wanapenda kama zamani, lakini sisi enzi zetu ilikuwa watu wanasoma sana. Ilikuwa inaitwa special school, lakini kwa kweli tulikuwa ni yani tunasoma. Yaani mtu unasoma mpaka kusoma. Sasa mimi nilikuwa mtu wa kupenda story, kupiga story, kufundisha jambo, yani tukae nikueleze hivi unafahamu kwa nini hiki kitu fulani fulani. Marafiki zangu wakawa wananikwepa mimi kwa sababu wanasema Luvanda anauza chai, yani anaongea sana. Kwa hiyo ukimfuatisha atakuisha. Wakawa wananikwepa. Sasa nikawa najisikia vibaya moyoni. Mbona mimi nataka kuwaelezea afu wananikwepa, wanaonekana kama snitch. Kwa hiyo nikitaka kuongea najizuia. Kumbe kile kitu cha kuongea kwangu mimi ilikuwa ni kipaji. Leo hii mimi ninalipwa kwa sababu ya kuongea. Kwa hiyo kitu hicho hicho ambacho kilikuwa ni rahisi kwangu kimekuwa ni kipaji changu. Kwa hiyo is a very paradox, kwa maana ya kwamba unaweza ukaanza, mimi nimesema naamini kwenye baby steps, anza baby steps kwa maana ya kwamba anza kidogo kidogo. Wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Ukitaka leo kufanya biashara kubwa, anza kwanza na ndogo. Biblia inasema aliye mwaminifu kwa machache Mwenyezi Mungu anamweka katika mambo mengi. Huwezi kusema mimi nataka ni mambo mengi, nataka, kuna watu wanasema nataka kuwa rais wa nchi. Sawa, ndoto yako inaweza kuwa rais wa nchi, lakini basi anza na ukatibu kata. Anza na wenyekiti wa serikali ya mtaa, panda ranks, panda ranks, jifunze about leadership mpaka ufike. Mimi vijana wengi wananifuata sana, nataka kuwa motivational speaker. Naambia basi anza kuwa inspire kwanza wanafunzi wa primary. Kama huko sekondari, kumuinspire mwanafunzi wa primary ni rahisi zaidi. Kama huko primary, kumuinspire mwanafunzi wa chekechea ni rahisi zaidi. Lakini unataka wewe huko sekondari, unataka kuinspire mpaka wa chuo kikuu. Utakuwa tudanganya tu. Wewe unakuta mtoto huyu amemaliza chuo jana, unasema mimi nataka kuwa motivational speaker. Kwa maisha yapi uliyoishi? Wewe umechua hapo, ulikuwa unalishwa tu. Unapewa hela, hujui hata jinsi hela zinatafutwaje. Alafu mimi niko mjini huko natafuta hela, watu wananifundisha jinsi ya kutafuta. Kwa hiyo unakuta tunadanganyana tu. Kwa hiyo nafikiri ni kuanza na baby steps. Anzia pale ulipo na kile ulicho nacho, kifanye kwa urahisi. Alafu kisha kifanya kiurahisi, ukaona hiki kinawezekana, tafuta kitu kigumu zaidi, kifanye. And then unaenda kwa task ngumu kidogo, task ngumu kidogo. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Na ndio maana hata shule tunaanza la kwanza, unaenda la pili, ukifaulu la pili unaenda la tatu, mpaka ufike chuo kikuu. Kwa hiyo hiyo ndio aspect. Nafikiri nitakuwa nimelijibu swali lako kwa maana ya kwamba ujue hizo area.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Vizuri sana, nashukuru, nadhani hiyo imeeleweka. Nashukuru sana Mr. Idris kwa swali zuri. Kama kuna mwingine mwenye swali pia karibu, I think mtu mmoja au wawili kwa mwisho. Karibuni sana. Karibu mwingine mwenye swali, you're welcome. Feel free.
Kuna mmoja nafikiri alitype maswali yake, labda tuangalie zile notes pale.
Okay. Kuna huyo anasema the environment is not supportive but tupo, okay, sawa. Spiritual awareness sawa, na wengine wana revise hapa. What is the appropriate age for a person to realize his or her self awareness? Hii imeulizwa na Madam Jacqueline Wamoshi. Yeah. Josephine, no, it is Josephine.
Awareness, there's no proper age. Yes, there is no appropriate age. As long as mtoto amejua mema na mabaya, anatakiwa kuanza kujua kuwa aware. Na actually nchi za wenzetu mtoto anaanza kupewa awareness akiwa mdogo tu. Excuse me, aanze kujitambua. Kwa hiyo nafikiri kwa mila za Kiafrika ilikuwa mtoto anapo balehe kwa mfano ndo anaanza kuanza kufundishwa mambo ya awareness, ajue mwili wake ukoje, ajue jamii ikoje. Kwa hiyo kwenye swala zima la awareness linaanzia hapo. Lakini mimi nasema kwamba mtu yeyote mwenye akili timamu na anataka kufanikiwa, awareness is the right time for him to become aware. Sasa nimesema kwamba kwa tamaduni zetu pia labda ndio zinaanza kubadilika sasa hivi, watoto hawa kuanza kuwafundisha mapema kujijua. Ndio maana unaulizwa wewe unataka kuwa nani ukiwa mkubwa? Yaani ni level of awareness. Unaanza kufundishwa kuwa aware of your future. Kwamba whom do you want to be? I remember sisi wakati tunasoma kwa kitabu cha Juma na Rose, sijui kama mlikiona hicho. Kama unakifahamu kitabu cha Juma na Rose, wewe ni mhenga tayari. Hicho kitabu cha Musa, Daudi na nani yule sijui mwingine, kulikuwa na maswali manne mnaulizwa. Whom do you want to be? Na tulikuwa tunaimba wimbo kabisa. What are you want to be? What are you want to be? I want to be a doctor. I want to be a doctor. That's who I want to be. I don't remember if I've sang that song right. But we were told if you want to become a great person later on in life, then you might choose right now. Either you want to become a doctor, you want to become an engineer or a policeman or a fisherman. Those were very professional of those days. So basically, awareness has no time, rather specific time, but kila mtu ambapo tunasema umefika mahali ambapo umemachua, umebalee, huo ndio wakati wako kujitambua haraka zaidi. And the more unajitambua, the quicker, the easier your life will become. Because usipojitambua mapema, unachelewesha mafanikio ya maisha yako wewe mwenyewe. Thank you.
Anthony, that's very nice. Ameongeza Bethsheba hapa chini, Bethsheba from Dodoma, thank you very much. Kauliza, so what's the most important thing in life? Because I believe that for a person to be aware about everything he or she needs to know what is most important. Sijui kama swali yake imeeleweka vizuri sana, but you can all see it, si ndio? Yeah.
Let me check. Let me check. Anasema, so what's the most important thing in life? Because I believe that for the person to be aware about everything needs to know what is most okay. Ndio hiyo mambo ya Kiingereza tunasema hapo inaweza ikawa changamoto, lakini nafikiri kama nimemuelewa vizuri, anasema kitu gani cha msingi katika maisha?
Ndio.
Yaani kitu cha msingi katika maisha ni kuishi. Kwa hicho ndio kitu cha kwanza cha kuishi, yaani uishi. Sasa kuishi, kuna kuishi vizuri na kuishi vibaya.
Yeah.
Sasa watu wengi tunasema ili uishi vizuri, maisha yenye faida nzuri, ni lazima ujitambue. Zipo levels, na level ya kwanza ni kujitambua. Ukishajitambua una attract vitu vingine vije vikupate na kupata vitu vizuri. Okay, so you attract good money that will come, na pesa ikija inakuwa na mambo yake. Uta attract life partner mzuri, na life partner mzuri akija anakuja na mambo yake mazuri. Uta attract afya njema, ukija na afya njema na yenyewe inakuja na benefits zake. Hivi vyote ukiviunganisha tunasema you have a good life. So hiyo una cha kwanza, kitu cha msingi ni kuishi, lakini kuishi unatakiwa uishi vizuri sasa, na kuishi vizuri unatakiwa kuwa na awareness. Awareness ndio inafungua funguo za mambo mengi. Ni sawasawa na ukawa na nyumba. Ukiwa na nyumba lakini una funguo ya kuingia kwenye nyumba, utaishia tu kuitamani. Lakini yule mtu ambaye anaishi vizuri ni mtu ambaye anafungua funguo, anaingia ndani, anakuta sebule, lakini unaweza ukawa sebuleni ukaishia sebuleni ukalala kwenye kochi. Lakini viko vyumba, iko jiko, liko wapi, iko chumba, iko master. Kwa hiyo hizi zote zinahitaji funguo, na funguo mojawapo key, master key ni awareness.
Safi sana. Vizuri sana Mr. Nashukuru sana. Mimi pia nina swali moja. Let it be okay. Okay, before mine, let's finish with this one. Vizuri sana Bethsheba akasema ameelewa. Madam Josephine Gunzi anauliza kwamba many marriage these days ends to divorce. Do you think self-awareness is one of the major factor to failure of many marriages?
Definitely, definitely. Self-awareness is the number one key. I'm telling you, most people in the marriage life, they point fingers to the next person. Anasema mimi mke wangu bwana yuko hivi na hivi, mke wangu hatuendani kwa sababu yuko na hivi, mume wangu mimi ana matatizo haya na haya, lakini hajiangalii yeye mwenyewe ana matatizo gani. Kwani aliyemchagua huyo partner ni nani? Si ni wewe sasa? Kwani ulilazimishwa? Ndoa za zamani ndo zilikuwa zinalazimishwa. Hukushikiwa bastola, hukushikiwa pingu. Wewe mwenyewe ulisema ndo nimempenda huyu. Sasa inakuwaje unamwacha? Ni kwa sababu we are not aware, we don't know who we are. Most of the challenges that we face in the marriage, tukifikiri kwamba ni matatizo ya mtu mwingine, kumbe ni matatizo yako wewe mwenyewe binafsi. Siku zote katika ndoa, mimi sio mtaalamu wa mahusiano, mtaalamu wa mahusiano ni Chris Mauki, lakini I'm just sharing my experience here.
Siku zote unapoona kuna tatizo, jiulize, mimi nachangiaje kwenye hili tatizo? Nachangia nini? Yani kwamba wewe ukichangia kitu, yani kwenye kila tatizo kwenye ndoa mara nyingi mko wawili ndio mnachangia. Inawezekana wewe hujui kusikiliza vizuri, mwenzako sasa, anaongea sana, ni mkorofi huyu, anapiga. Inawezekana anakupiga kwa sababu unarudia vitu vile vile ambavyo yeye anakataa. Sasa hapo ni awareness tu, wewe unachangiaje kwenye hilo tatizo linalotokea? Kama mme wako anachepuka, wewe unachangiaje kama dada? Inawezekana mechi yenyewe hujui kucheza vizuri. Sasa kila siku akija anaomba game, wewe unazunguka zunguka tu, unajifanya uko busy, unaleta visasi na nini. Sasa akienda kuchepuka, unasema mume wangu anachepuka, kumbe na wewe unachangia. Sasa unasema mimi maskini mpaka leo, mume wangu analala tu hafanyi kazi, wewe unafanya kazi kiasi gani? Kwa hiyo yani vitu vingi kwenye ndoa hivi jamani, na sisi tunachangia. Kwa hiyo siku zote kabla hujamlaumu mtu mwenzako, angalia wewe mwenyewe pia umechangia kiasi gani. Unasema mimi watoto wangu hawanisikilizi, wakorofi, wewe umechangia kiasi gani? Ni sawa sana mtu ambaye hasomi. Wewe mwenyewe usome, afu unaambia watoto wako someni, someni, mbona msomi? Jitahidi msome. Wewe kila wakati unachezea simu tu, au kila wakati kwenye television, alafu unategemea watoto wako wasishike kitabu. Hajawahi kuona hata siku moja umeshika kitabu. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima self awareness is the number one key. Understand. Mimi nilikuwa nagombana na mke wangu kila siku kwa mambo madogo madogo sana. Mimi sipendi kulala kwenye taa ambayo chumba ambacho kina mwanga wa taa. Napata shida. Mimi ni light sleeper. Taa ikiwashwa tunaamka saa hiyo hiyo. Sasa tulikuwa tukienda kulala, kila mtu anaona uvivu kwenda kuzima taa. Kwa hiyo tunasema, kazima wewe, kazime. Jana ilikuwa zamu yangu, leo ndio zamu yako uzime. Nikasema hili ni tatizo, wote tunapenda kulala hapa. Sasa inabidi solution yake nikanunua bed switch. Kuna vitu vinaitwa bed switch. Kwa hiyo tukatengeneza bed switch, ka switch mnalala nako hapo. Kwa hiyo mkienda kulala hamgombani, kama taa iko wazi mnabonyeza tu hapo iko. Kwa hiyo mkienda kulala hamgombani, kama taa iko wazi tu hapo iko. Mnabonyeza pale, taa inazima, maisha yanaendelea. Mimi mke wangu alikuwa anasahau kufunga mlango. Yaani anaweza akatoka tu ameacha mlango wazi, kwa hiyo tunaanza kugombana, mbona umeacha? Sasa mimi nimetoka kwenye familia ya Kiswahili, mke wangu ametoka kwenye familia ya Kizungu. Kwa hiyo yeye hakunaga privacy ya chumbani, haipo. Sisi wa Afrika chumbani kwa baba ni chumba ambacho ni private, hakitaki kuwa shared. Yaani unaona zile nyumba za Kiafrika inawekwa mpaka pazia. Sasa mimi mke wangu hapendi mapazia. Sasa naambia kama hupendi pazia basi angalau tu huu mlango huu unarudisha, basi unafunga, watu wasichungulie wakaona nyumbani. Sasa tukawa tunagombana kila siku. Nikasema what is the solution for this? Nikaja kugundua kwamba kuna zile door handle zile ambazo zinarudisha mlango automatic. Kufungua mlango yenyewe inarudisha. Wazungu waligunduaga hivi vitu siku nyingi sana ili kupunguza migogoro kwenye ndoa. Kwa hiyo nikaona hili jambo linaweza likayumbisha ndoa na tukapigana makonde, nikaenda kununua kile kidude cha automatic door closer. Kikafunga. Kwa hiyo hakuna kugombana tena. Akifungua mlango unajifunga wenyewe automatic.